Polisi mkoa wa Kagera tunaendelea na uchunguzi wa kifo cha mtu mmoja ambaye ametambuliwa kwa majina ya Jasper Jackson maarufu kwa jina la Carrot, mwenye umri wa miaka 41. Ni mkulima kwa kazi yake ya kudumu, lakini pia kwa taarifa tulizopata kwamba alikuwa kiongozi wa chama kimoja cha siasa maana CCM, kwa nafasi ya katibu wa UVCCM kata ya Katoke. Ni kwamba majira ya saa 1:30 tarehe 17 mwezi wa pili mwaka huu wa 2020, huko katika eneo la Kakingo, kitongoji cha Kishenge, katika kijiji cha Bisole, wilaya ya Muleba, mwili wa marehemu huyu ambaye namzungumzia ulikutwa barabara kando kando na barabara kuu ya Bukoba kuelekea Biharamulo akiwa amefariki dunia. Taarifa zilitolewa polisi majira ya saa 7 na mara moja polisi tulianza ufuatiliaji, na hatua ya kwanza ilikuwa kufika eneo la tukio kwa ajili ya kukagua tukio na kuona mwili, lakini pia kuangalia na mazingira ya tukio lenyewe. Na baada ya kufika pale, askari wakiwa wamefuatana na daktari, katika kuchunguza mwili ulionekana kwamba kulikuwa na dalili zote za mtu aliyejinyonga au kunyongwa, kwa sababu kulikuwa na alama ya kamba ilivyokuwa imekaza shingoni, lakini pia kuna dalili zingine huwa mara kwa mara katika matukio ya kujinyonga yanakuwepo, kama vile kutokwa haja kubwa na haja ndogo. Na mambo hayo matatu yaliweza kuleta hisia kwamba huyu mtu kajinyonga. Lakini kutokana na mazingira ambapo mwili ulikutwa kwamba ni kando ya barabara na kwamba hapakuwa na dalili yoyote ya kuonyesha kwamba vurugu eneo lile lilifanyika tukio, na vile vile hakuna hata mti kwamba alijitundika hapo, ilileta mashaka pia kwamba upo uwezekano kwamba tukio hilo lilifanyika nje ya eneo hilo, na kwa sababu ya hiyo ya uwepo wa kwamba upo uwezekano alitolewa sehemu nyingine kuletwa pale, ndio inatia shaka kwamba huenda kuna watu au mtu alihusika na kifo hiyo. Ndio maana tunasema ni kifo cha mashaka. Katika uchunguzi zaidi tulipata maelezo kutoka kwa mashuhuda wetu kwamba historically, kwanza hatukupata ushahidi, hatujapata ushahidi wa kuonyesha kwamba kabla ya tukio hili alijamfika marehemu kwamba kulikuwa na ugomvi na mtu au watu yoyote. Bali tulichokipata kwenye maisha yake ya kawaida kwamba aliwahi kuhitilafiana na familia yake, kwa maana ya mke, wakatengana na mpaka anafariki walikuwa hawako pamoja. Marehemu kabla alikuwa anaishi kwenye kijiji kingine ambacho ni jirani na kijiji hicho cha Bisore ambako alihamia na kuishi na mwanamke mwingine ambaye anaitwa Beatrice Jakalia, ndio alikuwa mwanamke anaishi naye. Na kwa mara ya mwisho kuonekana hadharani ilikuwa juzi tarehe 16 majira ya saa 11 alionekana katika baadhi ya maeneo ya mitaa ya kijiji hicho cha Bisore, na kuanzia hapo hakuonekana mpaka mwili wake ulipokuja kuonekana na akiwa tayari amefariki dunia. Kwa hiyo tukio hili lina mazingira hayo ambayo yamesababisha sintofahamu.
Lakini mpaka sasa hivi tunaendelea na upelelezi kama nilivyosema mwanzo kwamba hatujapata ushahidi wa kuthibitisha kwamba kauawa na nani.